Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi huwa naamini kwa sababu Biblia inasema kwamba ufalme wa mbingu hunyakuliwa na watu wenye nguvu. Umati huu ni ushahidi wa nguvu ya Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, wiki moja iliyopita mimi nilikuwa mwanachama wa kile chama cha matusi, chama cha malalamiko, chama cha makasiriko. Mnakijua hicho chama? Mnakijua? Sasa nimepata wokovu mpya na mimi sasa ni mwanachama safi wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kile chama kinashinda kwenye mitandao toka asubuhi, mchana na usiku. Kazi yao ni kutukana, hawana mipango, hawana mikakati, wamegota. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naamini katika taifa tunapaswa kutofautiana kwenye sera za kilimo, sera za afya, sera za maji, lakini inapokuja kwenye swala la ulinzi na usalama na amani ya nchi yetu, hiyo ni non-negotiable. Naamini kila Mtanzania ana wajibu wa kulinda amani wa nchi yetu. CCM oye! Kwa inapotokea leo chama cha siasa kinakataa kushiriki uchaguzi, manake hicho ni kiashiria ya wao kutaka fujo, kwa sababu mamlaka ya nchi hii na madaraka inapatikana kwenye sanduku la kura tu. CCM oye! Sasa mimi nimekaa hapa na shangaa tu, amekuja ndugu yangu Bashe amemwaga data, Aweso amemwaga data, Mwigulu amemwaga data ya miradi mingi ya maendeleo yaliyofanyika katika taifa letu ndani ya miaka hii minne ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na wazungu wanasema numbers don't lie, takwimu hizi hazidanganyi. Sawa sawa. Sasa huko nje kuna watu kazi yao ni ngenge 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 ngenge, hakuna maendeleo, wanatupotezea muda. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, mimi asubuhi hii ya leo napenda niwaambie, mimi ni mjumbe, nimekuwa mjumbe wa kamati kuu wa hicho chama nilichotoka kwa miaka 15. Kwenye hicho chama nilikuwa senior kwa sababu nimekuwa mjumbe wa kamati kuu kwa miaka 15. Naelewa ninapoambia kwamba hakuna mikakati wala mipango, mnielewe ninachosema, kwa sababu mimi ni shahidi aliyetoka huko. Sawa sawa. Sasa hebu fikirieni Watanzania mnaonisikiliza, mwaka 2010 mimi nilichaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Nyamagana kwa sheria hizi hizi, kwa tume hii, na kuna wengine wamebaki kwenye hiko chama walichaguliwa mara mbili, wengine wamechaguliwa mara moja. Madiwani walipatikana wengi wakaenda bungeni. Kipindi wanachaguliwa, tume ya uchaguzi ni huru na ina haki. Wananchi wakiwakataa, wakishindwa, tume ni mbaya. Huo ni ujinga. Sasa kuna watu wanasema mpaka wanashawishi ma NGO kuamini kwamba serikali ndio iliyozuia Chadema kushiriki uchaguzi. Huo ni uongo, na msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Ndugu zangu, sheria, huu uchaguzi ni mchakato, sio swala la siku moja. Ni mchakato unaoongozwa na sheria. Sheria zinasema ili chama cha siasa kishiriki uchaguzi, kwanza lazima waende wasaini fomu ya maadili ya uchaguzi. Huko tulipokuwa kwenye hicho chama, kwa hiari yetu wenyewe tu, kwa kiburi tulikataa kwenda kusaini fomu ya maadili ya uchaguzi, na shida ilianzia hapo. Kwa haya mambo mengine, tukaenda Dar es Salaam, tukakaa kwenye baraza kuu ya chama, kamati kuu, Tukaenda mpaka kwenye mkutano mkuu wa chama tukakubaliana kwamba sisi hatushiriki uchaguzi. Tukaja na msemo kwamba no elections no reform. Ndugu zangu, imegota. Uchaguzi upo, jiandaeni kupiga kura. CCM oye! Kwa hiyo mimi nawaambieni, hakuna serikali iliyozuia Chadema kushiriki uchaguzi. Tulikimbia sisi wenyewe. Na mimi namshukuru Mungu, hapa kuna watumishi wa Mungu. Kitabu cha Joshua, watumishi wa Mungu mnajua Joshua 2, Mungu anamwambia Joshua na anamkumbusha kwamba uwe hodari na jasiri. Na anamkumbusha tena kwenye kitabu cha Joshua ukiendelea kusoma kwamba kumbuka nimekuambia uwe hodari na jasiri. Hakuna Mungu anayefanya kazi na watu waoga wanaokimbia uchaguzi. Hayupo Mungu huyo. Biblia kote ukisoma, wakina Daudi, Mungu alikuwa anawainua watu wadogo kwenda kupambana na Goliath. Ni ujasiri. Na hata wale wakoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili, wale walioenda kuvamia kule kwenye kambi ya Washami, sio kwamba Mungu aliwaambia nendeni, wao waliinuka kwa ujasiri wao wakaenda. Mungu akaona hao watu akawapa kampani kwenye uthubutu wao. Leo watu wanakwambia wanakimbia uchaguzi, sio jasiri, alafu wanasema eti Mungu ni wa kwao. Hayupo Mungu anayefanya kazi na watu waoga. Sawa sawa. Kwa mimi nawaomba Watanzania popote mnaponisikia, kazi imefanyika kubwa. Mimi nimeshuhudia kwa kipindi ambacho nipo kwenye hii ziara, kila wilaya, kila jimbo tulipoenda, kuna takwimu, data zipo za miradi mikubwa za maendeleo inayoashiria maendeleo ya watu tuliokuwa naamini enzi hizo tukiwa huko. Kwa hiyo mimi nawaomba kwa heshima kubwa, kura zote tumpeleke Dr. Samia Suluhu Hassan. Sawa sawa. Chagueni wabunge wa CCM na madiwani, tunakubaliana. Na kuanzia sasa ukitoka hapa leo, mama, kweli ni kwamba unaupiga mwingi. Na nyie mkitoka hapa kuanzia leo, mtu akikusalimia mchana huu usijibu, wewe sema Oktoba tunatiki. Sawa sawa. Jibu sasa hivi kuanzia sasa mpaka tarehe 29, mtu anakusalimia habari za asubuhi, jibu Oktoba tuna nini? Asanteni sana, Mungu abariki watu wa Katavi. CCM oyee! Naomba nione kura za Dr. Samia kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono. Asanteni sana, Mungu abariki.
Watu wa